Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na karibu tupate kuangazia orodha ya wachezaji wa Yanga ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Yanga, wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Ali Shabani Kamwe, Ali Kamwe ameweka wazi kwamba wachezaji wote wapo salama salimini, na ndio maana hii orodha ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Yanga amewahakikisha sana mashabiki wa Yanga kwamba amewahakikishia kwamba wachezaji hao wote wataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Ni wachezaji ambao wapo salama salimini kabisa, hakuna hata mchezaji hata mmoja mwenye shida hata moja. Hii ndio orodha rasmi ambayo naenda kutajia hapa ya wachezaji wa Yanga ambao wataenda kuhusika katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club NBC Premier League, mechi muhimu sana ambayo inatarajia kuchezeka hapo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni. Hapo ndipo kitaumana, na tujue kwamba siku zote Yanga anapocheza na Azam mechi huaga sio rahisi hata kidogo. Mechi inakuwaga ngumu kweli kweli, kwa sababu kila mmoja anakuwa anahitaji kupata alama tatu, na tukumbuke kwamba Yanga sasa hivi wapo nafasi ya tatu, Azam wapo nafasi ya pili, Simba wapo nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Azam wanahitaji kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri, lakini pia Yanga wanahitaji kujiweka katika nafasi nzuri. Tukumbuke kwamba Yanga wametoka kupoteza tu mchezo, wametoka kupoteza alama tatu mbele ya EF huko mkoani Mbeya. Kwa hiyo wanahitaji kuziba pengo hilo kwa mbele ya Azam Sport Club. Unadhani Yanga watafanikiwa kweli? Hii ndio orodha rasmi ambayo naenda kutajia hapa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Yanga ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo wa Yanga dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sport Club. Diarra kama kawaida mdakabishare, golikipa huyu mwenye viwango vyake, mwenye kiwango cha hali ya juu kama kawaida kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga ambao wataenda kuhusika katika mchezo huo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Diarra golikipa mdakamshale huyu ameorozeshwa kama kawaida, atakuwepo katika orodha hiyo ya wachezaji ambao wataenda kuhusika katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Mchezaji mwingine ni Abdul Twalib Msheri, golikipa huyu naye ameorozeshwa katika kikosi hicho cha Young African cha mabingwa wa kihistoria Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Abdul Twalib Msheri kama kawaida naye ameorozeshwa kuwa atakuwepo katika kikosi hicho cha Yanga dhidi ya Azam. Lakini mwingine ni Yao Otoora Okuhasi. Yao Otoora Okuhasi kama kawaida naye kwenye orodha ameorozeshwa kama kawaida atakuwepo katika kikosi hicho cha wananchi Yanga dhidi ya Azam kwenda kuikabili mapema kabisa Azam Sport Club ya Otoora Okuhasi, naye ameorozeshwa atakuwepo kama kawaida. Mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala aka Waziri wa Maji, huyu kama kawaida naye kwenye orodha ya wachezaji hao ameorozeshwa atakuwepo kama kawaida. Joyce Lomalisa Mutambala atakuwepo kwenye orodha ya wachezaji wa Yanga, ameorozeshwa pia atakuwepo katika mchezo huo. Mwingine ni Nickson Kibabage, mchezaji huyu mwenye kiwango cha hali ya juu aliyesajiliwa kutokea katika klabu ya Singida Big Stars kutokea huko mkoani Singida, Singida Big Stars. Nickson Kibabage naye ameorozeshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao wa Yanga wataenda kuhusika katika mchezo wa Azam Sport Club. Nickson Kibabage kama kawaida naye ameorozeshwa. Lakini mwingine ni Ibrahim Bacca kisiki hiki ambaye ana kiwango cha hali ya juu sasa hivi anakaribia hata kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Bacca naye kwenye orodha ya wachezaji hao wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club naye ameorozeshwa kuwa atakuwepo kisiki hiki ambaye akiamua kuzuia hupiti mpinzani yoyote hata kwa dawa hupiti Bakari Nondo Mwamnyeto kama kawaida. Ibrahim Bacca kumlazi Ibrahim Bacca naye ameorozeshwa. Ibrahim Bacca ameorozeshwa kama kawaida, atakuwepo kwenye kikosi hicho kama kawaida, atakuwepo kikosi hicho cha Young Africans dhidi ya Azam Sport Club. Lakini mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na yeye kama kawaida huyu kapteni Mwamnyeto kama kawaida kwenye orodha ameorozeshwa katika kikosi hicho cha Yanga dhidi ya Azam Sport Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Bakari Nondo Mwamnyeto ameorozeshwa pia atakuwepo. Lakini upande wa viungo hapa namuona Yahya Mudathir kwenye orodha ameorozeshwa kama kawaida, atakuwepo Yahya Mudathir katika kikosi cha wananchi Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Mudathir Yahya kama kawaida atakuwepo. Mwingine ni Abubakar Salum Sure Boy, naye namuona hapa kwenye orodha ya kikosi cha Yanga, naye ameorozeshwa kikosi cha Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Abubakar Salum Sure Boy ameorozeshwa kwenye kikosi kama kawaida, atakuwepo kama kawaida kwenye kikosi cha Yanga, atakuwepo Abubakar Salum Sure Boy. Mwingine ni Khalid Aucho, raia wa huko Uganda, naye kwenye orodha ya kikosi cha Yanga dhidi ya Azam Sport Club naye ameorozeshwa atakuwepo. Tunaona mchezaji huyu ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, mwenye viwango vya hali ya juu, na ndio maana kocha Gamondi anatambua umuhimu wake mchezaji huyu, na ndio maana hawezi kumweka benchi. Khalid Aucho kama kawaida kwenye orodha ameorozeshwa kuwa na yeye kwenye kikosi cha Yanga dhidi ya Azam Sport Club, naye ameorozeshwa atakuwepo katika mchezo huo muhimu wa NBC Premier League, mchezo ambao unatarajia kuchezeka saa 1 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Mwingine ni Pacome Zouzoua kama kawaida kwenye orodha ameorozeshwa naye atakuwepo huyu Mchezaji aliyesajiliwa katika upande wa dirisha kubwa la mwaka 2023 2024, Pacome Zouzoua kama kawaida naye ameorodheshwa kwenye kikosi hicho, atakuwepo kama kawaida, atakuwepo katika orodha ya wachezaji wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club. Lakini mwingine ni Jesus Duka Peri Morocco katika maeneo ya mawinga. Jesus Duka Peri Morocco namuona hapa atakuwepo kama kawaida, raia wa huko Kongo, raia mwenye spidi nyingi ambaye akiamua kupita kokote anapita. Jesus Duka Peri Morocco kama kawaida kwenye kikosi naye ameorozeshwa, atakuwepo kwenda kuangamiza matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Jesus Duka Peri Morocco atakuwepo kama kawaida. Mwingine ni Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua. Tunaona katika mechi ya Aziz Ki Day hakuweza kuzitikisa nyavu, hakuweza kufunga El Merreikh, lakini sasa Stephane Aziz Ki kama kawaida kwenye orodha yupo kama kawaida, naye anahitaji kufanya kitu cha kihistoria ambacho hakitokuja kusahaulika hata siku moja. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kama kawaida, mzee wa kufungua kama kawaida, naye kwenye kikosi atakuwepo kama kawaida Stephane Aziz Ki. Max Nzengeli naye kwenye mawinga yupo, mzee wa kuzingeri Nzengeli, alifanya kitu kikubwa sana cha kihistoria ambacho hakiwezi kusahaulika mbele ya Al Merreikh kutokea huko nchini Sudani, hapo katika viwanja vya Chamanzi aliwachanganya kweli kweli na aliwanzingelea nzengelea. Max Nzengeli naye kama kawaida kwenye kikosi cha orodha ya wachezaji wa Yanga dhidi ya Azam Sport Club naye ameorodheshwa, atakuwepo Max Nzengeli akiwa nzengelia nzengelia matajiri wa jiji la Dar es Salaam ili aweze kuwafunga. Nzengeli kipenzi cha mashabiki wa Young African atakuwepo kama kawaida, Nzengeli akinzengeli zengeli kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwenye upande wa washambuliaji hapa ninamuona Hafizi Nkoinkoi. Hafizi Nkoinkoi kama kawaida namuona hapa kwenye orodha ameorodheshwa kama kawaida, atakuwepo Hafizi Nkoinkoi naye ameweza kuorodheshwa kwenye kikosi hiki cha Yanga dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yupo ameorodheshwa Hafizi Nkoinkoi, atakuwepo kama kawaida. Lakini mwingine ni Clement Mzize, mchezaji huyu ambaye aliwafunga hata El Merreikh, ni mchezaji ambaye akipewa nafasi anaitendea haki. Tunaona alitetema staili kama ya Mayele, tunaona ni mchezaji ambaye ameweza kulisi nafasi ya Fiston Kalala Mayele. Clement Mzize ni mchezaji ambaye akipewa nafasi anaitendea haki. Kocha Gamondi anatambua muhimu wa Clement Mzize na ndio maana hawawezi kumweka benchi kwenye orodha ya wachezaji. Naye Clement Mzize ameorodheshwa kama kawaida, atakuwepo kwenda kuwafungua matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sport Club. Lakini hapa pia namuona Kennedy Msonda. Hapa namuona pia Kennedy Msonda naye ameorodheshwa kwenye kikosi hiki cha Yanga dhidi ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam. Ameorodheshwa pia Kennedy Msonda, huyu mzee wa kufunga sana magoli ya eneo la boksi, ameweza kuorodheshwa hapa Kennedy Msonda naye kwenye orodha hiyo atakuwepo hapo kama kawaida. Kocha Gamondi anahitaji mechi hii aweze kushinda na alama tatu anazihitaji, kwa afe mwizi au afe mlinzi, mechi hii anahitaji aibuke na ushindi. Ametoka tu kuumizwa mbele ya Ihefu, na hii ni baada ya Yanga kupoteza mchezo, kupoteza alama tatu, kipigo cha goli 2-1, amepoteza alama tatu. Kwa hiyo anahitaji kulipa kisasi na anahitaji kuziba pengo hili pia. Anahitaji kupata alama tatu za kibabe kutoka mbele ya Azam Sport Club. Tukumbuke kwamba Azam wapo nafasi ya pili sasa hivi katika msimamo wa ligi kuu ya soka la Tanzania, wapo nafasi ya pili, huku wanaoongoza ligi ni Simba Sport Club, lakini Yanga wapo nafasi ya tatu. Kwa hiyo Yanga wanahitaji kulipa kisasi cha Ihefu mbele ya Azam, lakini pia wanahitaji kupata alama tatu kutoka kwa Azam Sport Club. Lakini Azam nao wanahitaji kuendelea kujiweka nafasi nzuri, hawahitaji kupoteza. Ngoja tuone itakuwaje tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023 majira saa 1 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, Azam atafungwa au Yanga atafungwa? Tuma komenti yako hapo na sisi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kabla hujasubscribe nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kwa urahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.